Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Upinzani nchini Malawi unaelekea kupata ushindi katika kura ya uchaguzi wa urais, uchaguzi wa marudio baada ya matokeo ya awali kufutiliwa mbali kufuatia madai mengi ya udanganyifu. Chombo cha habari cha serikali MBC kinasema kwamba kiongozi wa upinzani Lazarus Chakwera anaongoza kwa asilimia 59 ya kura zilizohesabiwa. Rais Peter Mutharika ambaye anawania muhula wa pili ana asilimia 38 ya kura zilizohesabiwa. Mgombea wa tatu ambaye hakuonekana kama mgombea mkuu Peter Kuwani anasemekana kujipatia asilimia 2 ya kura hizo. Mwaka uliopita Malawi ilikuwa nchi ya pili barani Afrika kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais kufuatia madai ya udanganyifu baada ya Kenya ambayo nayo iliwahi kufuta matokeo ya uchaguzi mnamo mwaka 2017. Februari 3 mwaka huu, mahakama ya katiba nchini Malawi iliamuru kuwa uchaguzi huu urudiwe, ikiamua kuwa matokeo ya uchaguzi wa mwanzo yamebadilishwa kwa sababu ushahidi mkubwa wa mapungufu pamoja na kugushi kura katika uchaguzi huo uliofanyika Mei mwaka 2019. Katika uchaguzi wa mwanzo uliofanyika, Rais Mutharika alijipatia ushindi wa kura 159,000 ambazo ni asilimia 38.6 ya kura zilizopigwa, huku Bwana Chakwera akiwa wa pili kwa kupata asilimia 35.4 ya kura zilizopigwa. Tume ya uchaguzi ya nchi hiyo bado haijatangaza matokeo rasmi ya uchaguzi huu, na hayo ni matokeo ya awali tangu ilipoanza kuhesabu kura hizo. Kwa updates mbalimbali, nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.